Hii ni ripoti ya Master Voice Online TV kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na mimi ni Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na leo nakuletea message mbili zilizotolewa na viongozi wa chama na serikali kwa watumishi wa halmashauri hiyo kwa nyakati tofauti, huku zikiwa na maudhui yanayofanana. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera alifanya ziara ya kikazi katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa lengo la kukagua miradi ya maendeleo ya halmashauri hiyo. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Homera alifika katika jengo la utawala la halmashauri hiyo likiwa katika hatua za mwisho kukamilika, huku watumishi wakiendelea kuchapa kazi za wananchi ndani ya jengo hilo ili kuleta tija katika utendaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Homera alipofika katika jengo hilo na kuzungumza na watumishi, alisisitiza swala la upendo kazini na kuwataka watumishi wapendane na wasitengenezeane ajali ya kikazi.
Sasa ninachokiona Mbeya DC hilo alipo, yani wenyewe wanajiongeza, wanapambana. Kwa hiyo pambaneni, ila ninachoomba tu kitu kingine pekee ni kupendana. Mpendane wenyewe kwa wenyewe, mshirikiane, msitengenezeane ajali, wakuu wa idara na watumishi wa kawaida wa chini. Maana kuna wengine bwana, kazi yao bwana kuhakikisha tu fulani anateleza lini ili aweze kuondolewa kwenye kitengo. Yaani ni lini ataondoka kwenye kitengo badala ya kusema lini anapandishwa cheo. Yaani mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hili kwa kweli lisiwepo hapa Mbeya DC au Mbeya vijijini. Kwa hiyo hatutakiwi kusubiria nani anashushwa cheo, badala yake tusubirie nani atapandishwa cheo. Hilo moja wapo. Lakini jambo lingine, nyi wenyewe kwa wenyewe mpendane. Mpendane kabisa kweli kweli, sio mnapendana nusu nusu, mpendane sana. Pendana oye. Pendana safi. Tunatamani tuone hata ndoa zitokee hapa hapa, si ndivyo jamani? Sio unaacha eti mtu aende mbali huko, humu ndani ya jengo hapo tumalize mchezo twende tukale ubwabwa pale kwa bei yako. Hapo vipi? Watu kweli kuna wengine wameshaanza kupiga mistari huko, mambo ndo yanaenda hivyo.
Na jana Desemba 18, 2023, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ndugu Ndele Mwaselela alipofika katika jengo hilo akiwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya Comrade Patrick Mwalunenge na viongozi wengine wa chama ngazi ya mkoa na wilaya ya Mbeya vijijini, naye pia alisisitiza ujumbe huo kwa watumishi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya vijijini hoi. Wataalamu wetu safi. Safi. Mwenyekiti wetu Mwalunenge safi. Safi. Mama Samia safi. Safi. Sasa kwa sababu ya muda sisi tumepita kuwasalimu kwa sababu tuna kikao hapo. Jana tulikuwa Tukuyu Rungwe, tulikutana na wataalamu, lakini sisi tutakuwa na kikao chetu cha wakuu wa idara. Sio leo, tutaarifiwa na bosi wetu. Sisi mtu ambaye tunamtaarifu ni mkuu wa wilaya. Sawa jamani? Kwa hiyo tuwashukuru sana kwanza kwa kutupokea, lakini tuwapongeze kwa kazi nzuri mnazofanya Mbeya Vijijini. Tuwapongeze sana. Mnatusaidia sana. Nyie hamjui lakini mnatusaidia mno. Endeleeni kumsaidia Mama Samia. Nyote hapa mmepata kazi hizi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiliomba kura huko, si ndivyo? Siku sisi tukitoka hapa, si ajabu akaja mwingine akaanza kuwafukuza, si ndivyo? Kwa kipendeni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chanzo cha ajira ni wanaoshika dola. Ndio aliyemteua mkurugenzi wenu, na mkurugenzi wenu ndio in charge wa kazi huko, si ndivyo? Kiongozi na mkuu wa wilaya, si ndivyo? Kwa hiyo sisi tunawapongeza, kupongeza mkurugenzi kwa kazi unaofanya, lakini tuwasisitiza mahusiano kazini, mahusiano mazuri, mahusiano ndio message yetu kubwa. Mpendane, mkurugenzi wapende wafanyakazi, wafanyakazi wampende mkurugenzi. Kama kuna tatizo kaeni pembeni mlimalize. Tunapata hela kwa wakati, na mimi nashukuru sana mkurugenzi, endelea kuchapa kazi, fanya kazi yale ambayo yatakupa maelekezo, tii maelekezo na shirikisha wenzako, mahusiano. Mtu akitoka hapa asipate stress, akitoka hapa aende akakae vizuri nyumbani. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Nawatakia Krismasi njema na mvuke wote salama, asipungue mtu hata mmoja.
Mimi nimejisikia furaha sana leo kuja kuwapitia hapa na kuwaona. Sisi ndio wenye duka. Sasa tunataka kuwaona wanaouza duka letu wanafananaje. Nikiona hizi sura mkurugenzi, naona watu wote wanabashasha, wanatabasamu, naamini mambo ni mazuri. Hongera sana bwana. Na pia nawapeni hongera na nyinyi kwa kuchapa kazi na kumsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi mengi sana Dr. Samia. Kwa sababu naamini hata mabadiliko nikiona ofisi jinsi inavyopendeza, najua ni kazi yake kubwa anayofanya yeye rais wetu. Uongo kweli? Kweli. Wito wangu wakuu wa idara tutakuja kama alivyoongea Mneki, tutakaa na sisi tutazungumza ya kwetu ya kuhakikisha kwamba tunakivusha chama chetu huko tunakotaka kwenda. Kwa nyinyi ndio daraja muhimu sana kwenye kufanikisha ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo nisiongee maneno mengi sana kwa sababu naweka kwenye jua na najua sasa hivi mko kwenye kuchapa kazi na sisi tunaamini katika kuchapa kazi. Na sisi ni mimi ni mwenyekiti kijana, Mneki kijana, tunaamini katika mapinduzi makubwa sana ya kuchapa kazi. Ninachoahidi kutoka kwenu kupitia mkurugenzi na mkuu wa wilaya yenu kwamba tutatoa ushirikiano wa hali na mali sisi kama chama.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika kuangalia mahali tunakokaa. Ukiangalia, unaweza kuangalia mazingira yetu hayajakamilika sana, lakini bado tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Eneo hili kama angaji tutoa utangulizi kidogo, wakati ya milioni 2.7 walikuwa wanataka takriban milioni 900 kufanya kitu kama labor cost. Tunamshukuru mbunge, tulishirikiana. Tukasema hivi kama tumepata 2.7 tukachukua takriban bilioni 1 tumpe mkandarasi ili jengo litaisha. Kwa hiyo mbunge alitushauri vizuri kwenye kamati ya fedha, tukasema hapana, hao maengineer wa wakandarasi wanasoma wapi? Tuna vijana wetu hapa maengineer, tukakaa tukashauriana nao, tukamshirikisha rasi, akasema tumie mfumo ambao ni hybrid wa force account kwa kuwa na mkandarasi mshauri ambaye ni Musti. Nadhani hata kama hujakagua kugeuka tu, nadhani kazi yetu ni njema. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alikotufikia. Unapoangalia hapo sio kwamba tumemaliza. Hii pesa hii mimi jengo hili nipata fedha katika awamu tofauti tofauti. Kila mwaka bilioni 1, bilioni 1, tupata bilioni 7 na kwenye bajeti hii kuna milioni 300 zingine. Tunataka muda si mrefu zitakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukushukuru sana na tufikishie salamu sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Asante sana.
Swali muhimu la kujiuliza, je, watumishi wamepokeaje usia huo wa viongozi hao? Endelea kutufuatilia kupitia Master Voice Online TV, tutakusogezea jawabu hilo.